Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Amebiringika na pikipiki huku kote, mpaka ukiangalia jaketi alilovaa huku kote mpaka ndani vifungo vikakatika, huku kote mkanda alikuwa amefunga bako limekatika, kila mahali nakwambia, yani ameteseka, akafia hapo hapo. Alikuwa anasaidia mwanangu, amekufa hivi hivi kukosa kubwa. Sasa nitabaki na nani mimi? Mimi nitakuwa katika hali gani? Nitasaidikaje mimi?
Pole sana mama.
Vijana naisha, vijana naisha.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu siku ya leo tukitokea mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, eneo hili ambalo ni maji ya chai katika wanaita Embaseni hapa. Na kama ilivyo ada, kipindi hiki cha Tanzania Yetu ni kipindi cha jamii, na basi tumekuja kumtembelea mama yetu, Mtanzania mwenzetu, mke ambaye atatuambia hadithi yake, na niko naye leo Aristides Doto kutoka Arusha. Naitwa HoyceTemu, ongozana nami, na kama ilivyo ada, basi tumekaribishwa hapa katika wilaya hii ya Arumeru. Kama unavyoona, hii ni Mbege, ndio salamu yao kwamba lazima wasema unaria, unakunywa kwanza alafu ndo unaanza kipindi. Kwa hiyo naomba mnipe nafasi ninywe alafu niweze kuanza kipindi. Mama, ujitambulishe, unaitwa nani na hapo umekaa kwa muda gani?
Mimi naitwa Chausiku Selemani, mzaliwa wa Moshi, huku nilihamia tangia mwaka 2005. Nilizaliwa mwaka nilikuja huku, nimehamia huku mwaka 2005, na tatizo langu ndio nihamisha Moshi nikaja huku kwa kuhusu swala la uzazi, na limeshachukuliwa kwa muda mrefu.
Una watoto wangapi?
Watoto niliokuwa nimepata katika tatizo la uzazi, nilipata watoto 16. Huyu aliofariki tena mwaka jana Krismasi ni kwamba ameshakuwa mtoto wa 4 amefariki chini, waliobaki hai sasa hivi ni 12.
12. Kwa hiyo jumla ulizaa watoto wangapi?
Watoto 16.
16. Kwa hiyo
Ujauzito uliobaki tumboni ni wa 17.
huu ni ujauzito.
Ni ujauzito tangia nimepigwa operation nani KCMC, nikaonyesha katika mikono wakawa wameona, lakini sasa kwa kutokana na vipimo vimegoma, wakaniambia labda sasa hivi uweze kustate kitu kingine, kama una uwezo wa kusema unatia saini kwamba ni nyama za matumbo, ndio tuweze kukupa tena msaada wa kuweza kusaidika, tukachunguze kwa mara ya pili, maana na pressure ya kushuka. Aliniambia una pressure ya kushuka, unaweza ukapoteza maisha, alafu baadaye uje ukaonekane na madaktari wamefanya uzembe. Sasa ndo ni ujauzito sasa baada ya kukata mirija imesababisha ule ujauzito sasa hivi uliokuwa umebaki tumboni ulikuwa una umri wa miezi 3.
Kwa hiyo huu ni ujauzito unasema. Huyu mtoto yuko hai?
Kama sikuumwa na njaa anatulia. Sasa na uchovu unazidi kuendelea kuwa mkubwa, nguvu zinaendelea kuisha, nguvu hata kufanya shughuli zozote sina.
Wakati unajifungua mpaka watoto 16, ulikuwa ni uzazi wa kawaida kama wanawake wengine wanavyoamua kwamba leo nataka kubeba mimba nizae, ama uzazi wako ulikuwaje mpaka umezaa watoto 16 na bado kuna mimba imekaa ndani zaidi ya mwaka?
Hapana. Aha. Yaani katika tatizo lilivyokuwa likinipata baada ya uzazi wa mimba ya tano, kusema sasa naenda kufunga, ndio zikawa zinabadiliana. Unajifungua inabaki ujauzito wa miezi 3 tumboni. Kwenye ultrasound haionekani.
Nani anayekuambia? Ni daktari anakuambia kuna mimba ya miezi 3?
Ni kwamba najisikia na kuona, naona na namuonyesha dokta na anashika, anasema kweli ukishika kwa mkono hii ni mimba, lakini kwenye ultrasound akipima haionekani, na hilo tatizo limeendelea sana mpaka limekuja kufikia kidhiri. Nikang'ang'ana mimi mwenyewe kwenda KCMC nipigwe operesheni nitolewe kizazi. Baada ya kwenda kupigwa operesheni wakasema kizazi hakina matatizo, alafu na ujauzito unaobaki sisi hatuoni. Wakawa wamenipiga operesheni.
Lakini huo ujauzito unauona unaobaki baada ya umesema unaona ujauzito umebaki wa miezi 3.
Na uona na nausikia nani?
Kwa hiyo baada ya miezi 6, si ndio? 6 jumlisha 3 ambayo wewe mimba ya miezi 3 inabaki ndani. Baada ya miezi 6 ina maana unajifungua tena
Yaani ni kwamba ilikuwa inafidia katika ile damu ya uzazi inapotoka na mwingine, ilikuwa inachukua muda mpaka hata mwaka ndo anazaliwa, kwa sababu ile damu inapotoka ya uzazi aliyezaliwa yule kule ndani, kumbe kuna kuwaga na mafidio makubwa. Kwa hiyo ninasota tena na tumbo kwa muda mrefu, linamaliza mpaka hata mwaka tena ndo nijifungue. Yule anayezaliwa hata kunyonyesha hanyonyi, nikinyonyesha anatapika na kuharisha.
Daktari
Waliopoteza maisha ni watatu kwa ajili ya hilo.
walikuwa wanazaliwa wanafariki,
Wanazaliwa kwa sababu ukimpa maziwa kutokana na mwenzie aliacha tumboni anatapika na kuharisha kwa sababu ya kuacha maziwa ambayo yenye mwingine ndani yanageuka yale maziwa yanakuwa sumu.
na madaktari ambao walikuwa wanakutibu wanasemaje hili tatizo ni tatizo gani?
Kwa kweli madaktari katika mwanzilisho wa kwanza nilipokuwa nikihangaika waliona labda ni kama kituko au ni jambo la kujitakia mimi mwenyewe. Wamenitafiti sana na kuniuliza sana, na mimi nikawaeleza kwa kina mpaka walikuja kukubali, lakini walisema kwamba hakuna kitu kama hicho na haijawahi kutokea. Na mimi nikawaambia hata mimi sijawahi kuona wala sijawahi kusikia, ila sasa limenitokea, sasa nitalifanyaje? Si lazima nilipambanie. Sasa utaona kitu kimekutokea utaacha kupambana.
Ulikuwa unatibiwa wapi? Hospitali gani?
Mara ya kwanza wakati tuko kule kwetu Moshi nilianzia hospitali ya TPC, lilivyoshindikana nikaenda Mawenzi, likashindikana nikaenda kwenye hospitali za msitu pale katika jirani na kule kwetu, pia ikashindikana. Ndio nikaja sasa huko Arusha nikaambiwa kuna waombaji wanaombea watu wenye matatizo kama haya litaisha. Ndio nikaona sasa ni bora tu nihame kule nije katika ukaribu nije nikalishughulikie.
Maombi. Kwenye maombi.
Nipambane kwenye maombi kwa kina Mwakasege.
Baada ya Mwakasege. Ulipata nafuu, ulipona baada ya maombi?
Sikuweza kuona lolote wala nini, nikamueleza nikamlalamikia Mwakasege, akaniambia kaandike barua alafu ilete uweke kwenye box hapo, tutaendelea kuiombea ile barua. Nikaandika, nikaenda nikaweka maombi yangu, akasema tuendelee wewe endelea kwenda kuomba na mimi niendelee kukuombea.
Uliwahi kwenda hospitali kubwa kama Seliani au KCMC?
Mpaka nani Levolosi pia nilienda katika tatizo hili hili.
Levolosi, tuongelee hospitali kubwa za mikoa, Mount Meru,
Mount Meru nimeenda, KCMC nimeenda.
KCMC. Hebu niambie daktari wanasemaje? Hii ni kitu gani ambacho mwanamke anakwenda anajifungua alafu mtoto anabaki ndani, alafu baada ya muda tena anajifungua, alafu tena unaenda tena unajifungua yule aliyebaki ndani, mwingine anabaki ndani. Walisema nini?
Sasa tatizo lililoko ambako katika akili za kibinadamu, madaktari nilipofika Mount Meru wakaniona labda nina upungufu fulani wa akili.
Wa akili.
Na mimi nikaambia sina upungufu wowote.
Na wewe umetibiwa katika hilo akili kwamba wewe uko sawa.
Yaani ni kwamba mimi niliwaambia kama mnaona kwamba labda ninajizushia ni kitu ambacho hakipo, angalieni hawa watoto. Na ni kwa nini hata kliniki nikienda naambiwa haionekani na watoto wanazaliwa? Kliniki kipimo kinakataa. Lakini uchungu ukija ukifikia najifungua, naambia sasa hamwezi kuamini kwamba mimi naumia.
Kwa hiyo wao wanasema hawaoni.
Hawaoni.
Ikifika miezi mingapi unakuja unajifungua mtoto?
Nikienda nikiumwa na uchungu nikienda wananiambia lete kadi la kliniki. Naambia kadi la kliniki si nilikujaga mkasema sina ujauzito na mnipiga mpaka ultrasound mkasema hakuna mimba inaonekana. Wananiambia kwa wewe ndio yule mama wakati ule ulikujaga hapa. Naambia eh. Anasema hapo panda kitandani tukakupima. Nikienda kupanda kitandani kupimwa na chupa inapasuka na mtoto anazaliwa.
Lakini hauna kadi ya kliniki ya miezi 6 au 7.
Kadi si ya kliniki mimi sinaga tangia hilo tatizo limenishika katika mimba ya uzazi wa tano. Sinaga kadi nakaaga hivi hivi.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa majirani zake na tungependa kujua atuambie Bi Chausiku ni mama wa namna gani na amemjuaje Bi Chausiku. Lakini kabla hujatuambia ujitambulishe, unaitwa nani na umemjua Bi Chausiku kwa muda gani?
Kwa jina naitwa Rose Limo, mimi ni balozi wa mtaa wa kitongoji cha Sokoni. Bi Chausiku nilimfahamu muda mrefu kwa namna moja au nyingine, mume wake alikuwa tunaimba naye kwaya kanisani, ndio baadaye tukamkuta yuko na huyu mama wakafunga ndoa katika kanisa Katoliki la Maji ya Chai, na ni watu wetu wa karibu kabisa. Baada ya kukaa kwa muda mrefu sehemu wanazoita sehemu za Tindigani kule, ikawa nyumba zile zinawapa shida. Mume wake akajaribu kuniomba kama nitaweza kumpatia nyumba ya kuishi, maana nyumba ya room moja au mbili haziwatoshi pamoja na familia yake ni kubwa. Basi nikawaambia kwetu pana nyumba pale ya kupangisha, ikaja hapa tukaweza kumsaidia akapata nyumba hii anayoishi sasa hivi.
Kwa vile bei ya nyumba huku ni tofauti kidogo, basi akawa analipia hilo pango kwa 45,000 kwa mwezi kwa room zote tatu.
Umekuwa na familia hii, umekuwa ukiona jinsi mama anavyoteseka na baba katika kutafuta maisha, na wewe kama sasa hivi umekuwa ni mmoja kati ya watoto wakubwa, watatu wakubwa wa mama, si ndio?
Ndio.
Unalizungumziaje hili swala kwamba toka unakuwa unamuona mama na baba ni maisha ya kila siku ya kuwaza mchana wale nini, usiku hawajui chakula, kesho yake hawajui wanaamkia wapi. Ili unalizungumziaje kama mtoto?
Kwa kweli mimi naumia sana kwa sababu huwa sometimes hata shida zenyewe zinaweza zikamjengea mwanafunzi psychology mwenyewe ya kufeli, mimi nakwambia. Kwa sababu huwa sometimes kwa mfano nimekuja nyumbani hapa hamna hili wala lile. Kwa hiyo mimi hapa hivi lazima I suppose kwenda kutafuta ili baadaye tuje tukapate chakula then tuendelee na maisha. Kwa hiyo yani hapo hivi huwa nawaza mara mbili, kuja nyumbani nitafute chakula, nikienda shuleni nisome. Kwa hiyo psychology ya kusoma na ya kutafuta maisha inakuwa ni vitu viwili tofauti, kama maji na mafuta. That's why sikupata ule wastani mzuri wa kuendelea advance. Yeah.
Uliishia kidato cha 4.
Yeah, mwaka jana ndo nimemaliza.
Ilifika mahali ukaanza kuwaza ni vitu vingine, miujiza mingine.
Nimesha kwenda mpaka kwa waganga kienyeji, nimehangaika sana mpaka nikaambiwa kwamba ni mjomba wangu alizungumza swala baya wakati nikiwa mdogo na umri wa miaka 12, ndio alosababisha kuniambia kwamba umechelewa kunipikia boga langu. Wewe una kiburi sana, wewe kiburi ulichokuwa nacho utakuja kuzaa mpaka ufe. Sasa tukawa tumelichukulia hivyo hiyo semina katika namna ya hii miujiza. Kwa hiyo sasa nikaambiwa nitafute kondoo, kwa maana yeye alizaliwa wawili tu na mamangu na wote walishafariki. Sasa alipofariki wakabaki wa ndugu zake katika baba yake, babu yake, huyu babu yangu alikuwa na wake 7. Nikapeleka kwa wale wa ndugu zao wengine. Kwenda kule wakasema tulifanyia hapa hapa nyumbani, tukienda kule makaburini tutaonekana sisi wachawi. Tulifanyia hapa hapa nyumbani, tuchinje hapa hapa nyumbani.
Hapa mkoani.
Hapo nani Maimori wako nani Hapo mama yangu mdogo anaitwa Nyamsawi.
wako Maimori.
Akasema tukienda kule makaburini, maana mjomba wangu amezikiwa Majengo kule kwa Mteja. Akasema tukienda kule tutaonekanika sisi wachawi kwenda kuchinja mambuzi na makondoo kwenye makaburi. Tuliombea hapa hapa nyumbani litaisha. Sasa kumbe haifagi.
Mpaka iende kafanyiwe makaburini.
Mpaka ikafanyiwa kumbe kule kule.
Unasema?
Majengo.
Majengo. Wewe una uhusiano wote na watu wanaotoka mkoa wa Tabora?
Mimi ni Mnyamwezi.
Wewe ni Mnyamwezi.
Kama Mungu atanisaidia nitapata uwezekano wa gharama ya pesa. Nikienda hospitalini naona kwa sababu walikata mirija wakafunga na sasa hivi huu ni mwaka wa 10. Mungu atanisaidia ataonekanika. Mbona alipopiga operation yule mtoto alimuona akamtoa na alikuwa akipimwa aonekani. Ultrasound 16. Mpaka wakaniambia utapoteza maisha maana ultrasound inapunguza umri. Wakasema sasa hivi itakiwa tena kupigwa ultrasound.
Walikuwa waioni lakini ukaja ukajifungua.
Haionekani, lakini nikapigwa operation. Na Mount Meru nilikuwa ndio mimba ilikuwa haionekani. Kila mahali nimeenda haionekani. Nikapigwa operation, nilivyong'ang'aniwa nipige operation, wakanijadili baada ya wiki 2 ndio wakanipiga. Maana waliniona kama vile kichaka. Akaniambia kwani una tatizo gani la kutokuzaa, kwamba ukiwa mjamzito unashindwa kuzaa au ni sababu gani?
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Nikawaelezea jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Wakaniambia una ufahamu ulio hai, nikaambia kabisa ninao ufahamu ulio hai. Wakasema sasa ngoja tukae kwanza hapa tulijadili hili swala, tuliwekee mkutano baada ya wiki 2 alafu tutakupa jibu. Wakaniweka kama wiki 2, kila wakati madaktari wanapobadilishana shift wanakuja wananihoji swala hilo hilo na mimi naongea nao. Kwa hiyo akaniambia una uhakika kabisa sasa hivi mama tukakupeleke Seattle tukapiga operation? Nikamwambia ndio. Mama ujue una pressure ya kushuka utapoteza maisha. Nikamwambia hata kama nitapoteza maisha katika operation, mbona hata kama usipopigwa operation bado ni mtu yule yule wa kufa tu.
Miaka 9 sasa huwa 10 kwa ujauzito mama tunavyojijua, kwa kweli hali hii inasikitisha na ni ngumu sana. Kwa hiyo inakuwa muda wake wote ni kukaa, unavyomuona hivyo kiti chake ni kile pale anachokaa masaa yote. Amepumzika, kutembea ni shida, hata kama mahali anataka kwenda kwa usafiri wa mbali kidogo, lazima labda apande pikipiki au mtafutie gari. Kanisani ni mara moja moja anaweza kwenda.
Kuna baadhi ya maneno, baadhi labda ya majirani au ndugu jamaa wanaona kwamba labda Bi Chausiku hali yake anavyozungumza hivi anayoyasema kama kachanganyikiwa. Wewe unalizungumziaje kama balozi ambaye umekaa naye muda mrefu?
Kwa kweli kusema kwamba amechanganyikiwa huyu mama ni lazima aseme hivyo. Kwa sababu gani? Matatizo aliyo nayo ni mengi kufuatana na hiyo hali yake Na watoto wake kusoma nini. Na linalomsibu zaidi, linalomsumbua sasa hivi ni hii hali ya mwanae mkubwa ambayo ilikuwa ndio jicho lake linalomsaidia kidogo. Alipata ajali mbaya na akafa hapo hapo, ambapo ndio bado tegemeo lake.
Yaani nimepata machungu, watu wanalia huko. Yaani mimi sikupata hata hela kununua sanda wala kununua sanduku wala ya kuhusu swala la gari. Wale marafiki zake walipomuona alipopata ile adha, yaani wamesema mama, hiyo adha iliyopatikana kweli hatuna amani yote kabisa.